Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mashine ya kupima ugonjwa wa COVID-19 katika maabara ya taifa ya afya ya jamii imebainika kuwa na hitilafu takriban miezi miwili na kudhihirisha ukweli wa mashaka alikopo nayo Rais Dr. John Magufuli kuhusu mashine hiyo. Kamati iliyoundwa kuchunguza mwenendo wa utendaji wa maabara hiyo imebaini hayo baada ya kufanya uchunguzi wake kwa zaidi ya siku 30. Heri Mabumo anaripoti kamili.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu akaelezea yaliyobainika baada ya kamati hiyo kufanya uchunguzi.
Mojawapo ya mashine za kupima sampuli za COVID-19 ilikuwa na hitilafu kwa takribani miezi miwili bila uongozi wa maabara kuchukua hatua za kuifanyia matengenezo. Lakini jambo la pili, kamati imebaini kuwepo kwa mapungufu katika mfumo wa kimuundo, kiutendaji na uendeshaji wa kitaaluma katika upimaji wa vipimo, uhakiki wa ubora wa majibu, lakini pia kumebainika kuwepo kwa udhaifu katika uhifadhi wa vipimo vya COVID-19. Aidha, imebainika kuwepo kwa upungufu wa wataalamu wenye sifa za mafunzo ya biotechnology na molecular biology katika sekta ya afya, ikiwemo katika maabara kuu ya taifa iliyopo NIMR Dar es Salaam.
Kufuatia hali hiyo, serikali imekuja na mtazamo mpya wa maabara hiyo.
Hivi sasa upimaji wa sampuli zote za COVID-19 unahamishiwa hapa kwenye maabara hii ya Mabibo Dar es Salaam, ambayo pia kuanzia sasa tunaitambua rasmi kuwa ndiyo maabara ya taifa ya afya ya jamii.
Hatua hiyo sasa inaongeza ufanisi katika utendaji wa maabara ya taifa ya afya ya jamii.
Kule NIMR uwezo ulikuwa ni kupima sampuli 300 mpaka 400 kwa siku. Hapa tunaweza kupima mpaka sampuli 1800 katika masaa 24.
Profesa Abel Makubi ni mganga mkuu wa serikali. Anatumia fursa hii kutoa neno kwa jamii.
Kwanza, kuepuka misongamano ya watu wengi, kama itawezekana itakuwa vizuri zaidi. Lakini pale inapobidi labda mtu ameenda msikitini au kanisani, basi wananchi wajitahidi kunawa mikono yao kwa maji yanayotiririka na sabuni. Vile vile waweze kukaa angalau umbali wa mita 1 au zaidi kati ya mtu na mtu, lakini pia waweze kuvaa barakoa.
Ni maabara mpya ya taifa ya afya ya jamii ambayo inatajwa kuwa na vifaa mpya na teknolojia ya kisasa katika kubaini magonjwa mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa COVID-19. Kutoka hapa katika eneo hili la Mabibo jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC Hadubini.
Naam, asante sana Heri Mabumo. Mtazamaji, kesho ni sikukuu ya Eid el-Fitri ambapo Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi ametangaza kuandama kwa mwezi ambao umeonekana jijini Dodoma na huko Lamu nchini Kenya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqail waltukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wassalatu wassalam ala ashrafil makhluqin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, mimi mufti na shekhe mkuu wa Tanzania nachukua fursa hii kuwatangazia Waislamu wote nchini kuwa mwezi umeandama kwa kuonekanwa maeneo ya Lamu kule nchini Kenya na kuthibitishwa na kadhi mkuu wa Kenya. Lakini pia tumepata habari zilizotujia ofisini kwetu juu ya kuonekana kwa mwezi maeneo ya Dodoma, na tukapata habari kutoka kwa Sheikh wa mkoa wa Dodoma kututhibitishia kuandama kwa mwezi huo. Lakini tumepata habari nyingine vile vile kutoka Singida ambazo zinathibitisha juu ya kuandama kwa mwezi wa mfunguo mosi ambao umeonekana huko Singida. Kwa hiyo mimi kama mufti wa Tanzania na Sheikh mkuu nimeuthibitisha mwezi huu kwamba umeandama. Kwa hivyo insha Allahu Taala kesho itakuwa ni siku ya Eid al-Fitri. Kwa hiyo watu watoke kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuswali sala ya Eid al-Fitri. Wa kullu amin wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, niwatakie Idi Mubarak wa Tanzania wote katika kusherehekea sikukuu hiyo. Tuweze kusherehekea kwa amani na upendo, na pia tahadhari zaidi dhidi ya kujikinga na ugonjwa wa corona iendelee kuchukuliwa. Tuangazie ripoti nyingine na sasa tuelekee huko mkoani Kigoma. Zao la mchikichi sasa kuikomboa nchi kutoka utegemezi wa kuagiza mafuta nje ya nchi. Hii ni baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuzindua rasmi upandaji wa mbegu bora za mchikichi mkoani Kigoma. Mwandishi wetu Egidius Audax ana undani wa ripoti hii.
Uzinduzi ni tukio linaloashiria matokeo chanya katika safari iliyoanza tarehe 8 mwezi Julai mwaka 2018 baada ya serikali ya awamu ya tano kulifanya zao la mchikichi kwa moja ya mazao ya kimkakati. Hapa ni katika moja ya mashamba ya gereza la Kwitanga ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaongoza zoezi la kupanda miche ya mbegu bora ya mchikichi, ishara ya kufungua rasmi ukurasa mpya katika kilimo hiki unaolenga kuongeza uzalishaji wa mafuta ya kula hapa nchini.
Kila mwaka serikali imekuwa ikitumia zaidi ya bilioni 443 kwa ajili ya kuagiza mafuta ya kula nje ya nchi, na uzalishaji wetu hapa nchini wa mafuta ya kula ni tani 205,000 tu.
Jicho la serikali ya awamu ya tano ni kuona zao hili linalimwa katika maeneo yote nchini, safari ikianzia hapa Kigoma ambapo kituo cha utafiti wa mchikichi Kihinga tayari kimefanikiwa kuzalisha mbegu bora za mchikichi miche zaidi ya 1,800,000.
Nirudie tena kushukuru mkurugenzi mkuu wa utafiti na taasisi zako TARI, TOSCI hasa kwa kazi nzuri mliyofanya ya kufikia hatua hii tuliyofikia leo. Lakini tunasema kilimo hiki sasa, wananchi jiandaeni kuandaeni mashamba, mtapata miche bure. Kitakachofanyika na kila halmashauri, kila anayetaka kulima, kwanza andaa shamba, muone afisa kilimo wako wa kata yako, yeye ndiye atakupa kikaratasi cha kwenda kwenye kitalu bure, kapande pale.
Pamoja na uamuzi huo, msisitizo wa serikali sasa ni kwa watendaji kuhakikisha wanasimamia kilimo hiki ili kutimiza malengo.
Sasa nirudie tena kuagiza kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi pamoja na maafisa kilimo, wasaidieni wakulima hawa kulima zao hili vizuri kitaalamu. Wasaidieni wakulima hawa wenye michikichi iliyozeeka waanze kupunguza kidogo kidogo.
Kwa wenyeji, hatua hii inatajwa kama mapinduzi katika kilimo cha zao la mchikichi Kigoma, wakitaka elimu itolewe zaidi kwa wakulima ili kuongeza hamasa.
Na kuwezeshwa, kama tuchukue mfano wenzetu wa korosho walivyowezeshwa kule Mtwara, mpaka leo unaona zao la korosho limechukua hatamu, linafanya vizuri.
Egidius Audax, TBC Kigoma.
Naam, kutoka Kigoma sasa tuelekee kaskazini mwa Tanzania ambapo hatimaye watalii kutoka mataifa mbalimbali waanza kuwasili nchini baada ya serikali kufungua anga lake. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro tunaungana na mwandishi wetu Ngarayai Ole Kimosa. Ngarayai, kama unanipata, karibu.
Naam, asante sana Flores Mavini. Nipo katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro, uwanja unaotajwa kuwa lango kuu la watalii katika ukanda huu wa kaskazini mwa Tanzania. Ninaye kaimu mkurugenzi wa uwanja huu Mhandisi Martin Kinyamagoha. Kabla ya corona kuingia katika ulimwengu huu, mlikuwa na idadi gani ya watalii?
Labda kwanza nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kufungua anga la Tanzania. Kwa kweli hizi athari za ugonjwa wa corona tumeanza kuziona kuanzia mwezi wa Januari mpaka mwezi Machi ambapo mashirika ya ndege yalisitisha huduma zake katika uwanja wetu wa Kilimanjaro. Kwa hiyo katika kipindi cha mwezi wa kwanza mpaka wa tatu mwaka jana Tulikuwa na wastani wa abiria 28,000 kwa mwezi, lakini katika kipindi hiki cha corona idadi hiyo ilishuka mpaka kufikia wastani wa asilimia wa idadi 19,000 kwa mwezi. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo athari ni kubwa sana katika upande wa usafiri wa anga.
Naam, na sasa msimu wa utalii umeanza na serikali imefungua lango sasa, mmejipangaje kwa hilo?
Tumejipanga vizuri. Kwa mfano juzi tulikuwa na kikao cha kinachohusisha wadau wote wanaofanya shughuli za kupokea abiria hapa uwanjani, yani watu wa uhamiaji, watu wa afya pamoja na watu wa customs na airlines pamoja na makampuni ambayo yanahusika na kuwahendo wageni. Kwa hiyo tulikaa tukapanga weka mikakati ili tuweze kuwahudumia wageni wetu kwa haraka sana, lakini tukijua kwamba tunahudumia wageni wakati huu ugonjwa bado upo duniani. Kwa hiyo ambacho tumejipanga ni kwamba wageni wakishafika, wakishatoka kwenye ndege, cha kwanza watatakiwa kutoa barakoa zao. Tutaweka chombo maalum kwa ajili ya kutumbukiza hizo barakoa. Baada ya hapo watatakasa mikono yao. Wakishatakasa watapimwa joto. Wakishapimwa joto, kwa wale ambao wataonekana kwamba wako vizuri, basi wataendelea na hatua za uhamiaji pamoja na kuendelea na safari zao. Lakini kwa wale ambao wataonekana kuwa na shida kidogo, basi watu wa afya watakaa nao kwa ajili ya taratibu za kiafya. Lakini pia tumeona kwamba abiria watakapokuwa wanafika watatakasa mikono kila hatua. Lakini wafanyakazi wetu pia tunawapa barakoa kwa ajili ya kujikinga, lakini pia kwa wale wengine ambao wanahusika na kushika mizigo, kugusa passport na kila kitu, watapewa gloves hizi ziwasaidia. Lakini pia kila baada ya muda watakuwa wanatakasa mikono yao. Lakini pia kwa abiria wanaondoka, tumejipanga kwamba tutaweka wanapoingia kwanza tutaweka pia chombo kwa ajili ya kukusanya hizo barakoa pamoja na kama watakuwa na gloves na vitu vingine hatarishi vitatumbukizwa. Baada ya hapo watatakasa mikono, wakishatakasa mikono watapimwa joto, wakishapimwa joto kwa wale ambao wataonekana vizuri wataingia na hatua ya pili ya ukaguzi ambao ni wa kawaida katika taratibu za usalama wa anga. Baada ya hapo wakishakamilisha hilo watatakasa mikono kabla ya kwenda kwenye meza za airline kwa ajili ya kwa check in. Lakini wakishatoka tena hapo watatakasa mikono. Wakishatakasa mikono wataenda upande wa uhamiaji. Baada ya uhamiaji watatakasa tena mikono, wataingia kwenye sehemu ya mapumziko. Na kwenye sehemu ya mapumziko, ili kuweka ile social distancing katika vile viti wanavyokaa abiria, tumejaribu kupunguza baadhi ya viti ili wawe na nafasi ya kutosha. Kwa hiyo baada ya hapo tena wakati wanapokwenda kubodi kwenye ndege watatakasa mikono tena. Then baada ya hapo wataenda kubodi.
Naam, shukrani sana mhandisi.
Nashukuru sana.
Naam, shukrani sana. Tutoka hapa katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro. Mimi ni Ngarayo Lekimosa, narejesha matangazo haya kwenye studio zetu zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam, kwako Florence Mavindi.
Asante sana Ngarayai Ole Kimosa, tumekupata vizuri mtazamaji, na ripoti hiyo basi inatupa wakati wa kuweza kuangazia hadubini yetu ya kwanza siku ya leo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.